Na ni lazima nijitume, unasikia? Si ati mtu anatoka huko, mi nimejituma, niko na pesa zangu, ati lazima hizo ndo zinunue chakula, zilipe nyumba, hapana. Mi nitaka mtu wa kuprovide, juu si umenipata na mtoto wangu na naenda shule. Hivyo vile umepata anaenda shule, kwa anaenda shule, umprovide kila kitu. Na kama ni ngumu, pia unasema tu yenyewe ni ngumu, useme tu sahi ni ngumu.
Na sasa tukianza kuishi akuja na huyu mtoto wake tukae pamoja, tuishi na amani, sio kila time ati kelele.
Jack, mi ndakupenda, tutaishi pamoja, juu yenyewe mi nilikuwa nataka mtu wa kuishi na yeye, si mtu wa kelele kila saa, maisha ya upole na upendo. Nakupenda.
Jack, unapendwa.
Asante sana.
Ehe.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, walinbox wako single nataka watu, niko pin location, nataka tupige nayo story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Brenda.
Unaitwa Brenda. Brenda, umetoka wapi?
Githurai 45.
Wewe ni msee wa Githu? Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Kakamega.
Wewe ni msee wa Kakamega. Ehe, uko na miaka ngapi?
20.
Uko na 20 years. Ehe. So hapo Githu unafanyanga nini maybe?
Kazi hoteli.
Unafanya huko job, unachapa hustle hivyo. Ehe, guys maze pia ni kujituma ni mzuri, ni mzuri. Sasa fanya hivi Brenda, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuwa inbox juu nilikuwa single na nilikuwa natafuta mtu mwenye ako serious, mwenye tunaweza ishi naye, tusaidiane naye maisha.
Ehe, uko single unataka mtu.
Eh.
Ehe. Guys maze, Brenda alinibox ako single anataka mtu. Bila kupoteza time, wacha tulete ndume bana. Bro, come come. Niko hapa na jamangu hapa maze pia alinibox. Ni aje bazu? Aya, songa songa hapa, songa hapa, songa hapa.
Poa sana.
Utapewa tu chance ya kusonga karibu na mrembo ama ni aje? Ni aje bro?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jack Okoth.
Unaitwa Jack Okoth.
Yeah.
Jack, umetoka wapi?
Nimetoka Dandora.
Wewe ni msee wa Dandora.
Yeah.
Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Bondo Siaya.
Siaya, Njaluo.
An Jaluo.
Ehe, anja Jabondo.
Ah, an ja Bondo.
Eh? Ehe, ang'e dholuo bwana, an Jaluo.
Eh?
An ja Kisumu.
In ja Kisumu.
Eh.
Bas.
Ehe, Wajaluo tumepatana hapa, si ndio? Mtu atasema hapa Sentava wewe ni mtu wa Butere. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 25 years.
Uko na 25 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Dandora.
Unakaa Dandora.
Yeah.
Ehe. Uko na do you have maybe a kid?
I don't have.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulinibox?
Nilikuinbox juu niko single, nilikuwa nataka mtu wa kuishi naye. Yeah.
Uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Ah, now 5 months.
5 months.
Yeah.
5 months bwana, hapo dadi hujaiona tu karembo kanapita ukafanya
Hapana, huwa naziona lakini roho yangu bado haijawahi penda. Eh.
Ile hujapata ule mtu unapenda bado.
Eh.
Ehe. Turudi kwa mrembo, si ndio? So Brenda, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukibaliana na Jack as repeat the same same mistake.
Mi naweza semaje, mi sipendi mtu wa kunitesa, mtu wa kunitusi ama mtu wa kuniacha njaa, mi hiyo nayo sipendi.
So mwenye ulikuwa na yeye maybe ni mtu alikuwa wa matusi ama
Mtu wa kuniacha njaa sipendi. Eh.
Alikuwa anakuacha njaa?
Na matusi sipendi, na mtu wa wanawake wengi pia sipendi.
So ni wale amekuoa, anajua tu hiyo time hauna kazi, anatoka kwa nyumba asubuhi anaenda hivyo, na ulikuwa na mtoto maybe?
Eh, niko na yeye.
Uko na mtoto. Mlikuwa mmezaa na yeye?
Mm.
Ehe. So alikuwa anakuacha njaa hivyo?
Eh. Mm.
So hiyo ndio ilifanya mkaachana.
Mm.
Ehe. Bro, wewe unaweza acha mrembo njaa uende kazi?
Hapana, siwezi.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ehe. Sasa wewe pia fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ni kesho kukubaliana na Brenda as repeat the same same mistake.
Kuna msichana nilikuwa naye, sasa wakati nilikuwa natoka naenda job, na kumbe yeye pia anatoka anaenda kupatana na wanaume wengine. Sasa mimi nikirudi jioni, kila time ananiambia nimechoka, nimechoka tu kumwambia mfanyie hivi. Yeye anaona tu kama una madharau sasa. Sasa niliamua nikamwambia Wewe enda tu zako, pia mimi nikae tu zangu.
So unasema ukitoka asubuhi unaenda kazi, pia anatoka anaenda.
Yeye pia anatoka anaenda kwa wanaume wake.
So ulijuaje anaenda kwa wanaume maybe?
Kuna rafiki wake mwingine hapa alikuwa anatembea naye. Na alikuwa anarudi ananiambia. Sasa ni venye nilimwachia hii simu yangu, nikaenda job. Kurudi nilipata kama text zake ziko hapo kwa simu, alisahau kudelete. Sasa venye nilimuuliza aliona sasa ati simpendi mara nini, na nilimuuliza tu. Sasa hivyo ndiyo alitoka, pia mi nikaenda kuishi pale pengine.
Hiyo ndio ilifanya mkaachana. Sasa bro, nataka niko hapa na mrembo anaitwa Brenda. Nataka uongeleshe Brenda, alafu utaniambia Sentava, nimeona Brenda ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Brenda yuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Brenda, niko hapa na jamaa wangu hapa anaitwa Jack. Nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Jack ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Jack hayuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Sasa Brenda, niko na swali.
Uliza.
Sasa mtoto wako kuna hapa Nairobi?
Eh, niko naye.
Ni msichana ama mvulana?
Ni kijana.
Ni kijana. How old?
4 years.
4 years. Nice. Ha, sasa pia mimi nimeishi Dandora. Sasa nimekuja kutafuta msichana kuishi na yeye. Tuendelee na maisha yetu. Tupendane mpaka kifo chetu. Takawapata.
Ni sawa, hebu tusikie.
Yeah?
Mi naitwa Brenda.
Yeah.
Mi nilitafuta Sentava.
Yeah.
Juu nilikuwa nataka mtu serious, mtu wa kuishi naye.
Yeah.
Mwenye tunaweza saidiana kulea huyu mtoto na tuishi naye kwa maisha yangu yote. Ndo maana yake. Si mtu wa kunichezea, si mtu wa mchezo, hapana. Mi nilikuwa nataka mtu serious.
Yeah. Sasa pia mimi niko serious, nilikuwa natafuta mtu kwa serious. Yenye kumwambia fanya hivi na anaweza fanya. Sasa mimi venye nimekuona, you are my favorite.
Oh.
Kuna maswali?
Eh, mi niko na maswali. Wewe uko na kazi ama tuta?
Mimi niko na kazi.
Juu mimi, mi by the way mi napenda kujituma.
Yeah.
Sauti.
Na ni lazima nijitume, unasikia? Si ati mtu anatoka huko, mi nimejituma, niko na pesa zangu, ati lazima hizo ndo zinunue chakula, zilipe nyumba, hapana. Mi nataka mtu wa kuprovide. Juu si umenipata na mtoto wangu na naenda shule. Hivyo vile umepata anaenda shule, akuwa anaenda shule, umprovide kila kitu. Na kama ni ngumu, pia unasema tu yenyewe ni ngumu, useme tu sahi ni ngumu.
Hakuna kitu ngumu. Mimi niko na kazi yangu. Wewe pia kama kuna kazi yako hiyo kidogo tutapata. Tutalea una mtoi.
Sawa.
Sasa pia mimi niko na swali. Nikiwa sasa tumeenda kwa nyumba. Sasa kuna kenye uta change. Juu mimi time yangu kawaida naye sijuangi. Saa zingine naweza rudi late, saa zingine narudi mapema. Sasa maybe naweza anza kurudi mapema, alafu wiki ijayo alafu nianze kurudi late. Uanze oh, umeanza hivi, umeanza hivi. Sasa hapo utakuwa comfortable.
Si mtu unajieleza ndo mtu ajue, juu siwezi jua kama hujasema.
Yeah. Kwa sasa hapo naye ni simu sasa.
Simu aje?
Nikiwa sasa kama naenda kurudi late, unaweza nipigia uniulize ama naweza kupiga nikuambie.
Sasa unajua mimi siwezi jua unarudi late nikupigie. Wewe ndo upige simu useme hey, leo sio nikirudi mapema, leo narudi late ndo nijue.
Yeah. Sawa, hiyo haina shida. Yeah.
Haya. Ndio hiyo sasa guys, I hope mnafuatilia, si ndio? So bro, kivyako mrembo ako aje?
Ako poa.
Mrembo ako sawa tu connect.
Eh, mni connect naye.
Haya Brenda, kivyako Jack ako aje?
Ako tu sawa.
Ako tu sawa. Ako sawa tu connect.
Ako sawa.
Sio nataka ile inatoka kwa roho eh? Sio ile tukitoka hapa ukishaenda huko nje alafu tena unapata mambo ina change because mimi natakanga ni connect watu. Mniite bwana, kama wengine wengi sana wametuita harusi tukaenda, at least mnatuita mnatuambia sisi progress yetu imefikia hapa.
Si ndio? Sio ile ya kishingo upande. Ama ni aje bro? Kwa wewe umetoka huko umekuja, yeye ametoka huko Githu mpaka huku. So hakuna umetravel hiyo transport alafu unakuja maybe hauko comfortable, si ndio?
Yeah.
So kivyako jamaa ako aje?
Ako sawa.
Ako sawa. Bro, Brenda amesema mapema ako na mtoto.
Yeah. Yeah.
Uko ready kutake care mtoto na yeye?
Niko ready.
Uko ready?
Yeah.
Guys, maze, mnaona venye kunaenda, Connect ya leo ni kama inaenda kuwa through, si ndio? Kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na jamaa ama mrembo, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona mtu kwa show ama nataka kuja show, ni connect. Nitakureach out tuone venye kunaenda. Sasa bro, tukimalizia, nataka uambie mrembo maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Mimi maneno yangu ya mwisho, sasa mimi namwambia nitampenda na mtoto wake, na sasa tukianza kuishi akuje na huyo mtoto wake tukae pamoja, tuishi na amani, sio kila time ati kelele. Mi napenda mtu mwenye amependa kutulia. Ukimwambia fanya hivi anafanya. Juu pia mi sipendi mtu wa kelele. Juu pia mi si mtu wa vita sana. Sipendi.
Nataka ufanye hivi Brenda, angalia Jack, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Jack, mimi nitakupenda, tutaishi pamoja. Juu yenyewe mimi nilikuwa nataka mtu wa kuishi na yeye, si mtu wa kelele kila saa. Huo mtu anaona kelele sijui ni nini, na ni mtu mwenye anaenda kuwa na akili. Mimi nataka tu mtu wa kuishi na yeye, maisha ya upole na upendo. Nakupenda.
Jack, unapendwa.
Asante sana.
Makofi hapo nje. Sasa tukimalizia, eh? Sasa hii ndio inakuanga ile ya last ama ni aje? Tukimalizia, to finalize the deal, mtu anakula hug, tunasema mambo iko sawa, tunamwambia mema ama ni aje? Uko sawa?
Niko sawa.
Uko ready? Eh?
Eh.
Ehe, ndio hiyo sasa. Guys, mwanze kupiga makofi hapo nje. Ehe. Wako shy? Ehe, makofi, makofi hapo nje, makofi hapo nje. Ehe, guys, maze, we are happy. We are happy for you. Sisi show yetu, lengo yetu inakuanga watu wapatane. Bro, nimekupea mrembo na roho moja. In case mrembo akikusumbua unaweza nipigia uniambie Sentava, mrembo ako hivi na hivi. Through me naweza mcall ama niongee naye tutengeneze maneno. Wewe pia, in case Jack ako na shida unaweza niambia, uniambie Sentava, huyu jamaa ni kama iko hivi na hivi. Through me naweza mpigia simu hata nimuite location tuongee naye tutengeneze maneno. Ndoa inakuanga na ups and downs, lakini ni kuelewana tu. Kuna haja ya vurugu, ni kuelewana tu, mnasuluhisha maneno, si ndio?
Yeah.
Uko sawa?
Niko sawa.
Maybe any last word?
Hata maneno yangu sasa imeisha.
Maneno imeisha?
Imeisha. Zingine tutasema tukua pamoja na yeye.
Any last word maybe?
Hakuna.
Hakuna. Guys, maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with